Yaani mnaalika matatizo. Mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai. Kwa bahati mbaya sana huyu mtu ni mtu ambaye hajui atendalo. Anafikiri spika ni mtu wa kumcheza cheza naye tu kirahisi rahisi hivi. Sijui kwa nini katika nchi yetu, yani wewe mtu mmoja unajiona una akili sana, unaona watu wengine wote as a group ni a bunch of fools. Wewe Pascal Mayalla wewe. Yani ya Tanzania hao bwana. Ukisoma kadigiri kako hapo unaona watu wote wajinga. Hapa kuna watu wasomi kweli kweli hapa. Kuna watu wazoefu kweli kweli. Kuna watu wenye heshima zao, hata kama unatofautiana, iko namna ya kutofautiana. Na hii ndio shida kubwa hata kwenye, kwa maoni yangu, hata kwenye mahusiano ya opposition na ruling party. Kuna hata kama uko opposition, kuna namna hata ukipanda jukwaa unaweza ukaoppose. Lakini ukianza kutukana wenzako, kuwafanya wenzako kama ni wanyama pori, halafu ukajikukuni kwamba kwa sababu wewe ni mpinzani, kwa hiyo una uhuru wa kubomoka tu. Hatuwezi kuwa hivyo. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo. Kwa sababu hata nyinyi wenyewe kama kuna ubadhirifu wa trilioni hivi, spika nakaliaje jambo kama hilo? Nyinyi wabunge msijue. Is it possible? Kama tulihangaika naye kwa bilioni 300 za escrow bunge lililopita, leo trilioni 1.5 spika amekalia. Sasa huku kupakana matope, taifa zima linamuona spika kama ni mtu fulani wa ajabu ajabu hivi.
Maneno ambayo umeyasikia hapo ndo maneno ya mwisho kabisa ambayo hutokuja kuyasikia tena, lakini pia ndo maneno ya mwisho kabisa kusikika kutoka kwa ndugu yetu hayati Job Ndugai ambaye aliweza kufariki dunia kwa siku ya juzi. Na kama wale ambao pengine hamfahamu au mmemsahau, Ndugai alizaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1960 mpaka sasa hivi bana, kwa siku leo rasmi kabisa ndio ameagwa au ndo anaagwa sasa hivi tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hayo ni maneno ambayo yatakumbukwa zaidi ambayo alishia kuzungumza akiwa bungeni, lakini pia ni maneno ambayo ni ngumu sana kuja kusahau kwa watu mbalimbali ambao yeye tayari alishia kuyazungumzia, lakini pia na watu ambao walikuwa wanamfahamu au ambao wameishi naye au ambao wamekaa naye bungeni bana, hawezi kuja kusahau maneno haya. Lakini pia Ndugai atakumbukwa kwa vitu vingi sana. Alikuwa ni miongoni mwa spika wachache ambao walikuwa wanapenda sana demokrasia, lakini pia rafiki yake au swaiba wake, mtu ambaye hata wakati anataka kuuliza kitu bungeni, kuna mbunge mmoja anaitwa Bwege ambaye kwa sasa hivi ni anaumwa, hali yake ya kiafya sio nzuri sana, lakini yupo na anaendelea pia kudunda vizuri na Mwenyezi Mungu anazidi kumsaidia. Bana, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaelewana sana bungeni, lakini pia atakumbukwa pia Ndugai kwa mambo mengi sana ambayo aliweza kuyafanya. Peace and love ni kubwa zaidi kwa upande wake, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo ni ngumu sana kuvisahau kutoka kwa Ndugai. Alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi sana na kucheka. Kuna ishu moja ya Sugu, alikuwa amevaa namba ya mfungwa, akamuuliza vipi bwana, mbona kama umevaa maandishi ambayo hayaeleweki? Akasema kwamba hii ni namba yangu ya gerezani na nitaivaa kadri nitakavyo ajisikia. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wacheshi, ni watu wa utani, lakini kama tunavyofahamu binadamu siku zote huwa hatukamiliki. Kuna vitu vya hapa na pale ambavyo wengine wanaweza kaona kabisa labda kitu hichi kiko sawa au hiki sijui kiko hivi, lakini all in all ni kwamba Ndugai ametangulia mbele za haki na Mwenyezi Mungu amwangazie mwanga wa milele aweze kupumzika salama bana, kwa sababu wengi tutamkumbuka pia kwa vitu vingi kama ulivyosikia hapo. Lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.